Sasa imekuwaje wametoka mapacha wakati kwa ulivyonielezea hiyo story inaonyesha kabisa ni ngumu kutokea hilo, yaani ni ngumu kwa Yombo kutokea na pacha wake.
Sasa hapo mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Siku naambiwa Yombo ana pacha nilishangaa sana, lakini sioni mama yake akiwa na wasiwasi. Huenda kuna kitu akawa anakijua. Haiwezekani asiwe na wasiwasi wakati uzaliwa wa Yombo anaojua vizuri.
Sasa hapo lazima kutakuwa na kitu nyuma yake. Nasikia juzi asubuhi alienda kwa miungu kuwatukana, wakampa laana kutokuonekana mwili, ila sauti yake inasikika. Ila sasa watu wanashangaa, wanamuona mtaani na anatukana watu vile vile kama kawaida, na laana ya Mungu haikufanya kazi. Sielewi hapo.
Mimi nilijua ni uongo, kumbe ni kweli alienda.
Ni kweli, sio uongo wala sio story. Alienda kweli kwa miungu na alipotezwa mwili kabisa kabisa, sio story hiyo.
Kwani ni kipi kinaendelea hapa kijijini? Mambo sasa hivi yamekuwa mengi kuliko zamani. Vita vilikuwa vya chini chini sana. Vita vya kupigana ili kutoa utawala wa kimiungu ulikuwa wa chini chini, lakini sasa hivi mambo yote yako hadharani. Sijui kipi kipo hapa kijijini, magonjwa hapo ya ajabu, ila natakiwa nijue kipi Yombo hajivunia mpaka haogopi watu.
Ama kweli milima haikutani ila binadamu hukutana. Hapa nilikuwa njiani kuelekea kule kwa wanakijiji wengine walipo kukuangalia wewe kama ningekupata, na nilitamani sana kukuona na nimekupata kweli. Ha. Yaani Yombo, nimesikia sana kusikia upo hai, kumbe ulituchezea mchezo eh?
Niliwachezea mchezo upi? Na mkapokea shingapi? Na kijumbe alikuwa nani? Shetani au?
Usijitoe ufahamu ukajisahaulisha. Wewe ndo chanzo cha mimi na mama kupoteana. Mpango ulikuwa ni nini? Wewe ukaenda kufanya nini? Yaani wewe Yombo hufai hata kidogo. Mpaka sasa hivi sijui mama yangu yuko wapi. Baada ya mimi kufukuza hapa kijijini, ni uzembe wako. Wewe ndo umefanya kila kitu.
Twende taratibu, usinipaparukie, twende taratibu. Sasa unaniparukia kama nina ubovu wa masikio. Unaongea kama mtu yupo Kenya, mwingine yupo Saudi Arabia. Mimi ni mbovu wa masikio?
Niwe naongelea Saudi Arabia, niwe naongelea wapi? Mimi hayo siyajui. Nachokitaka ni kujua hatima yangu. Ulinioa ukanikimbia, alafu sasa hivi nasikia una mtoto.
Hata mimi nasikia hivyo hivyo kama nina mtoto. Kwa hiyo nitafuatilia nijue kama ni ukweli au la, maana hata mimi mwenyewe sijui, ndio kwanza nasikia kwako, kumbe nina mtoto.
Yombo, usije ukajizima data. Najua kila kitu. Mwanao ni mtoto wa ajabu. Najua kila kitu na najua atafutwa na miungu. Hakuna kitu ambacho mimi sikijui.
Kwa hiyo mkunga ameshakwambia kila kitu.
Mkunga gani? Mimi pia nina nguvu kama za mama yangu, kwa hiyo nina uwezo wa kujua vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe hauwezi ukavijua.
Kwa nguvu gani wewe? Mfuniko wa soda ukifunguliwa umeachia au bani tena? Unasema eti nguvu, nguvu gani? Acha shobo, shobo zako shobo mchomoko. Kwenda huko kutafuta siri zangu. Nisikize nikwambie, na kuona kabisa. Yani wewe uchai wako ni darasa la 4, wenzako tupo chuo kikuu. Sina haraka. Huyo mkunga nitajua nitampata vipi, kwa sababu nilimwambia iwe siri yake, na shangaa kacha kukwambia wewe.
Mimi sitaki kujua kuhusu hayo. Nachotaka kukijua kutoka kwako ni kwamba ulinioa ili iweje? Ulinioa niwe mke wako au ulinioa upate sifa ya kuwa una mke tu?
Sasa we naye bwana, we naye ni mwanamke. Kwanza nilioa tu ili iwe rahisi ya mimi kupata kizinde. Sasa rafiki yangu, ukijiangalia wewe na mimi tunaendana.
Yombo, nukuu maneno yangu. Kama ulifanya hivi kwa makusudi, basi mimi ndo nitamaliza huu mchezo. Na kama sitampata mama yangu, utalipa yote.
Nilipe? Ulinikopa nini? Yaani unanikoromea hata mkononi hujai. Alafu unavyoniuliza kuhusu mama yako, unajua yuko mbali? Au wewe endelea tu kumtafuta. Yuko hapa hapa kijijini, mtafute utampata. Alafu hufai hata kuzurura zurura. Rudi ulipokuwa. Sawa? Wewe zura zura tu, kama zimekupanda nenda mapangoni huko, tafuta kenge. Una kenge kibao, tafuta kenge mmoja handsome ishi naye kwa usiku wa leo. Ila leo sio siku ya kuzurura. Rudisha nywele huko ulikokuwa.
Unasemaje? Yaani mimi nilale na kenge?
Binadamu tumepewa mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka. Sasa nadhani nge na nyoka ni kina nani? Si nyie? Msiojielewa. Hebu nitolee kelele. Unanichanganya. Toka bwana.
Tutakutana tena.
Sasa huu ndo wakati wa kukamilisha mpango wangu kabla Bambusha hajafika. Hapa natakiwa nitumie akili pole pole tu. Nina dakika 15 zinanitosha. Acha mke wangu kweli.
Shika adabu yako, nani mkeo?
Kama hiyo adabu inashikika nishikie tu mke wangu, mimi kwangu ni nzito, siwezi kuibeba.
Jamani, mbona mpaka sasa hivi hakuna chochote? Au tusogee tena?
Hapana, haina haja. Mimi niliambiwa tu akisogea karibu nitapewa ishara. Nani anayekupa ishara? Ni huyo huyo Mungu wa maji.
Ulielekea wapi na unajua una makosa?
Mna dakika 10 tu kutoka hapa mlipo mwende walipo na kijiji wengine, maana hapa mlipo ni njiani, msije mkafa. Kwa hiyo hii ni vita ya kinguvu, sio vita ya mabunduki. Watawalamba.
Wewe unatoa oda kama nani na tuifate kama nani?
Ninatoa oda kama Yombo Manumbu, mwanakijiji wa hapa Makoma, na mimi narudia tena kuwaambia hapa sio salama kwenu. Mwende sehemu wanakijiji wengine walipohifadhiwa. Kesho mtaendelea na shughuli zenu. Madakika 10 tu za kutoka hapa.
Hata kama simwamini huyu, lakini kwa hili lazima nimwamini tu, maana mambo alotufanyia mchana huenda akawa na maana kutuambia tuondoke hapa. Mbona kama ana kiburi ila roho nzuri, inaonekana kuna kitu kweli kinakuja kutokea hapa, kwa sababu mambo ya hapa kijijini hatuelewi. Huenda ni kweli itatokea, acha tu nimfuate. Sawa, taondoka, ila hakikisha haufanyi chochote kibaya, utalipa kwa kifo.
Kifo gani bwana wewe? Acha mbwembwe askari. Hebu waambie mateka wako wanyanyue vishundu vyao kuelekea huko nilikoambia. Hizo vita mabunduki.
Kumbe kuna vita.
Acha shobo bwana wewe, askari gani mbea wewe, fanya nilichokuambia kama utaweza, kama huwezi kaa hapa hapa.
Na nikipata nafasi ya kukusurubu, sijui nitakufanya nini we mtu.
Ndio kuipata sasa itakuwa ni shughuli.
Kanisikia nachokisema moyoni au kweli mchawi? Afande, kusanya hao tuelekee kule walipo na kijiji wengine wale waliopata madhara. Twende kule, kusanya wote hao, tunaondoka sasa hivi.
Isho, unaona sasa? Nilikwambia yule mkuu wako naweza kusema akili hana. Yaani twende kwenye mkusanyiko wa binadamu, na sio binadamu, ni binadamu ambao ni masikini. Yaani labda tu niwaambie kitu. Mimi harufu ya pale sitaiweza. Ujue kwenye mkusanyiko wa masikini bilionea lazima aumwe, maana kuna harufu za kila bei. Mimi pua yangu ukiichanganyia harufu naweza pata matatizo ya moyo na allergy na kukaa na masikini.
Ndo ubaki hapa taukuta.
Yaani bilionea anateseka hivi. Basi twendeni, ila pigeni simu niwekewe sehemu yangu private ambayo nitakaa mimi peke yangu na nitatoa gharama yoyote, ila ndo msinichanganye na wenyewe.
Hakuna kupiga simu, utakaa na sisi pale.
Yaani heshima wote nimewashusha. Yaani mkubwa wako amekaa muda mrefu akaa na ule mchawi pale, nikajua anamuomba msamaha, kumbe wajadili jinsi ya sisi hapa kufika kwa maskini wengine. Leteni usafiri sasa tuondoke.
Usafiri gani? Miguu nayo. We nyoosha njia, wenzako washaanza kwenda. Nyoosha njia, ondoka hapo. Kijana wako mmoja sijui hata yuko wapi, sijui kaenda ukojoa mpaka sasa hivi hajarudi.
Sasa unashangaa nini kijana kwenda kukojoa? Mkojo wa masikini ulishasikia unaisha haraka. Yaani ukienda kukojoa tajiri, mkojo ni ndani ya sekunde 30. Ni sekunde 30 hapo katikati. Yaani kwa sababu si unawahi kuisha ili si una kazi ukaendelee kufanya kazi. Mtafiti mmoja huko nchini Ubelgiji alisema masikini au mtu ambaye hana kazi yupo yupo tu, asilimia ya viungo vyake, asilimia 99 ya viungo vyake vya mwilini huwa vinajua kwamba huyu tunayekaa ndani yake hana pesa. Kwa hiyo hata ukienda ukojoa unakojoa muda mrefu na viungo vinakukalisha muda mrefu ili upoteze muda tu, si una kazi.
Utaendelea kuongea au nikuache?
Usinifokee sasa, tangulia sema we kaa nyuma. Yaani suti yangu ya dola 7,000 naitembeza kwenye vumbi. Yaani nikifika mjini nitalipa mateso. Nikifika mjini nitawapigia mpaka wakuu wenu, ndo mtajua mimi ni nani. Mimi ndo Kaijage utakachobora Muganzi Maximilian Mbashaija, mtanijua mimi ni nani.
Naona umekuja kutupokea. Tuna furaha sana kwa upande wetu kwa sababu hiki kijiji unakimiliki wewe.
Ilibidi na ilikuwa lazima nije niwalaki, Maana leo ni siku ya furaha sana. Sasa mbona mmeanza kutuma mapigo mapema kijijini? Kumbe kimondo huwa kinatokea kwenu. Nilikuwa najiuliza, maana ni mara ya tatu kinakuja ila hakionekani kimeenda wapi. Kumbe ndo huwa nyie mnafanya utafiti. Basi inaonekana mmetuma kimondo kije kiangalie mazingira yapo vipi kwenye ardhi ya Makoma. Nimewaelewa.
Hapana, sio sisi tulichokituma, ila sisi wenyewe tumeshangaa kukiona.
Una maana gani kusema hata nyie mnashangaa wakati nguvu iliyotumika ya kimondo ni ya majini?
Ni kweli yule ni kweli kiumbe kaja kwenye kijiji chenu kukutana na mtu ambaye sisi wenyewe hatumjui ni nani, na sio kiumbe tu, ni mtoto wa Bambushi.
Unamaanisha ni mtoto wa Bambushi? Sasa kama nyie hamjamtuma, anakuja kwa nani? Au anakuja kwa huyo mungu wa maji?
Tangu lini miungu ikapatana majini kwa haraka haraka kiasi hicho? Hapa kijijini kuna mtu ambaye anawasiliana naye.
Mbona kama naanza kumuelewa mungu wa maji? Alisema huenda Almadarat akawa hakufungiwa kweli na yupo hai na yupo hapa hapa kijijini. Au
Kwani ni kipi kinaendelea hapa? Kwa sababu mengi yamejitokeza ghafla. Au binti wa Bambushi ndo katoa siri mpaka majina yetu halisi yamejulikana. Kama jini akimpenda binadamu, basi atafanya chochote kumsaidia binadamu huyo. Na kama ni kweli, basi yule kijana aliyekuja kwako na kusema majina yetu halisi, basi huyo ndo aliyekutana na mtoto wa Bambushi Kasba siku ya leo.
Kijana, nataka uamke ulipokaa, na sio ombi, ni lazima. Nataka uamke ulipokaa, sio mpaka nijitambulishe na kingine, sio ombi, ni lazima. Nataka uamke ulipokaa nikae mimi.
Kwanza we nani? Salamu huna, wanaambia tu nitoke. Wajua nina mangapi kichwani kwangu mimi? Na bado nimekaa hapa hata bado naona kama nimesimama. Wanaambia nyewe kiti changu. Wewe wanaambia kama nani? Kama nani?
Sasa maswali mengine za kuniuliza mimi. Yaani mimi sina muda wa kusikiliza wala kufikiria unachokiwaza eti na mambo mengi kichwani. Hata mimi nikusaidie nini? Kuna aliye kutuma uwe masikini? Kwanza nashangaa sana mtu unaanzaje kuwa na mawazo kichwani? Yaani unaanzaje? Unajua mimi kuna vitu sijawahi kuwa navyo. Eti mimi kuwa na mawazo sijawahi kuwa nayo hata siku moja. Yaani mimi mambo yangu kichwani kuna mtu namlipa, yaani kuna watu nawalipa wakae na mambo yangu kichwani kwao. Hebu amka, nimetoka mbali, amka bilionea nikae chini.
Hey, hey, hey. Hey, Mungu wangu, Mungu. Mja wako huyu hapa aliyekosea njia. Muoneshe kama mimi ndo mzee Komba. Muoneshe hata matukio yangu mawili tu, matukio yangu mawili, anyamaze na aondoke.
Matukio gani? Matukio gani bwana? Wewe una matukio gani? Mimi nishafanya matukio. Wewe ulishawahi kuwasha moto nyumba yako ina kila kitu ndani. Yaani nikiwa na maana mimi nilikuwa na nyumba nimeichoka, ilikuwa Masaki. Ina furniture zote ndani, friji, bedi, vyumba vyote vimejaa vitu na watu hawakai. Yaani nimejaza vyumba vyote. Yaani mimi nikipata mgeni hata mbwa naweka ndani. Yaani nilichoma tu kwa kuwa nilikuwa na hela nyingine yenye uwezo wa kuijenga nyumba kama ile, na nikaongeza vitu, nikaweka swimming, nikaweka parking kubwa, nikaongeza vitu kwa sababu Mikocheni palikuwa pamejaa, Masaki palikuwa pamejaa. Kwa hiyo nikaamua kuichoma moto na sio kuigawa. Wewe ushafanya matukio kama hayo?
Jamani mwenyekiti, wana kijiji, mama yake Yombo kadondoka ghafla na kapoteza maisha pale pale.